Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya watoto wenye ulemavu na wadau wa masuala ya watu wenye ulemavu, naomba sasa swali namba 440 lipatiwe majibu.
Ni kweli kuwa wanafunzi wenye ulemavu wanahitaji mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia pamoja na miundombinu rafiki katika maeneo yote ya kutolea elimu ikiwa ni pamoja na madarasa, jengo la utawala, maktaba, maabara na vyoo. Ili kuhakikisha kuwa miundombinu inaboreshwa kukidhi mahitaji ya wanafunzi wenye ulemavu, wizara imechukua hatua zifuatazo. Imeandaa na kusambaza miongozo ya namna ya ujenzi wa majengo ya shule za msingi na sekondari pamoja na utengenezaji na ununuzi wa samani. Miongozo hiyo imeainisha mambo ya kuzingatia katika ujenzi wa majengo yote ya shule ili kupunguza vikwazo kwa wanafunzi wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika ujifunzaji. Napenda kutumia fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuwakumbusha wale wote wanaojenga majengo maalum yakiwemo ya ghorofa kuweka miundombinu rafiki ili kuwawezesha wanafunzi wenye ulemavu kupata huduma za kielimu pasipo vikwazo. Aidha, nawaomba waheshimiwa wabunge kuendelea kuhamasisha jamii kushirikiana na serikali katika kujenga mazingira rafiki ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Lugha ya alama ni changamoto kwa watoto viziwi ambao wengi wao huishia elimu ya sekondari na kushindwa kuendelea na elimu ya juu kutokana na wahadhiri wengi kutokujua lugha ya alama. Je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa wa kuingiza lugha ya alama katika shule za msingi, sekondari na katika vyuo vya ualimu hapa nchini? Lakini swali langu la pili ni vyuo vingi hasa vyuo binafsi mazingira yake sio rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu. Je, serikali haioni umuhimu wa kuwepo mwongozo utakaoviongoza vyuo vyote kuzingatia mahitaji na hasa miundombinu kuwa rafiki kuwatimizia majukumu yao hasa watoto hawa wenye ulemavu ili waweze kusoma vizuri?
Ni kweli kabisa lipo hilo tatizo kutokana na kwamba kama inavyojulikana kwa muda hawa watu wenye ulemavu wamejikuta hawapati elimu za aina mbalimbali kutokana na mahitaji yao. Sasa hivi wizara inachofanya kwanza, imetambua hayo mahitaji maalum ya aina mbalimbali, na kupitia bajeti hii tumeshatenga fedha kwa ajili ya kuandaa mitaala kwa ajili ya kutoa mafunzo maalum kwa ajili ya walimu pamoja na wanafunzi wenyewe katika shule husika, lakini vile vile kwa ajili ya kununua vifaa ambavyo vitatumika katika kufundishia. Katika swali la pili juu ya miundo mbinu rafiki, niseme tu kwamba hilo swala limekuwa likijitokeza. Ninayo mifano mingi ambayo nimeishuhudia mwenyewe kwamba katika shule watu wanapojenga shule au taasisi maalum wanasahau kabisa kwamba kuna siku wanaweza wakawa wana mwanafunzi ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo unakuta hata mtu anapojenga, iwe ni ghorofa, iwe ni choo, haangalii kwamba kama atakuja mwanafunzi mwenye wheelchair atafika vipi huko, au angalau kuwashusha wale wanafunzi badala ya kusoma ghorofani waweze kusoma katika madarasa ya chini ili nao waweze kupata hiyo fursa. Kwa hiyo nitoe wito kujua kwamba ulemavu sio jambo la kujitakia, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika kuonyesha kazi za uumbaji wake. Ni vema tuwafikirie na kuwajali watu wenye ulemavu. Tunahamasisha jamii kwa kupitia makongamano, kupitia mikutano, kupitia bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Spika, kama hivi tunavyoona kwamba unavyokuwa na waheshimiwa wabunge wenye ulemavu, mtu anaanza kuona kwamba kumbe mwanangu nikimsomesha, kumbe nikimsaidia, kuna siku ataweza kuwa mbunge, kuna siku ataweza kuwa waziri, kuna siku ataweza kuwa kiongozi yeyote yule. Kwa hiyo kwa hali hiyo niwaambie sana waheshimiwa wazazi mlioko huko, nawaomba muwatoe watoto wenu wenye ulemavu barabarani, msiwape kazi ya kuomba, hiyo sio kazi yao. Nyinyi ndio kazi yenu, mfanye kazi na hatimaye iweze kuwasaidia watoto hao wenye ulemavu.